Ni tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2025. Jina langu ni Jean Paul Sen Sikiminywa nikiwa kusini mwa wilaya ya Lubero katika mji wa Kirumba. Tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa sehemu ya mataifa ya Afrika Mashariki. Matangazo yetu yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News. Taarifa kuu siku ya leo ni M23 na serikali kukubali kusitisha mapigano mashariki mwa Kongo DRC.
Sisi kwa mazungumzo hapa Doha tulizungumzia vipengele kama 4, 5, 6 hivi, lakini ya muhimu ni kama vipengele tatu ine. Ya kwanza ya muhimu ni kusema eti njia moja peke yake ya kuleta usalama ni kupitia mazungumzo ili tumalize mgogoro ambayo inakumba nchi yetu.
Hali ya wasiwasi yaripotiwa mjini Bunia mkoani Ituri.
Ndio, tatizo ni kufuatana na ukosefu wa usalama tangu siku zilizopita. Kulikuwa mapambano kati ya jeshi FARDC na wapiganaji wa CRP.
Moja kwa moja tunaelekea huko Doha ambako serikali ya Kongo DRC na kundi la waasi wa AFC M23 wamekubaliana kusitisha mapigano tangu tarehe 19 Jumamosi iliyopita. Vipengele kadhaa vikizungumziwa. Benjamin Mbonimpa ni kiongozi wa ujumbe wa AFC M23 katika mazungumzo hayo ya kutafuta amani na usalama mashariki mwa Kongo DRC.
Aksanti mpasha habari Bwana Malivika. Sisi kwa mazungumzo hapa Doha tulizungumzia vipengele kama 4, 5, 6 hivi, lakini ya muhimu ni kama vipengele tatu ine. Ya kwanza ya muhimu ni kusema eti njia moja peke yake ya kuleta usalama ni kupitia mazungumzo ili tumalize mgogoro ambayo inakumba nchi yetu, nafikisha mahali ya kupambana kwa kivita sisi AFC M23 pamoja na government ya Congo. Na njia ya pili kwa mazungumzo, kitu ya muhimu ni kusema sherti tusitishe mapambano ajali usalama iweze kurudi tena, na baadaye kukue kikundi ambayo itapanga namna gani hiyo kusitisha mapambano itatekelezwa. Hiyo kitu tunaita ceasefire, na itafuatilia kuona nani taenda kinyume ya hiyo ceasefire na kuleta tena shida ndani ya uwanja ya mapambano. Ya tatu pia ni kitu ya muhimu, tulisema tunazungumzia kuachiliwa kwa wafungwa wetu, wale wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, na hata wenye kuzungumza lugha ya Kiswahili ama wenye wanafanana kama sisi, wanawaita eti ni wageni, sio wananchi, waweze kuachiliwa huru kutoka ndani ya gereza za Kinshasa huko mahali wanafungwa. Baadaye swali ngumu na kubwa ya kurejea kwa wakimbizi wetu wanakuwa kwa nchi mbalimbali, na itakayotekelezwa nchi ya Congo DRC na HCR na nchi ambayo walikimbilia, kwani ni nchi nyingi ambayo inakuwa nchi jirani. Wote wale wakimbizi wakaamua kurudi, warudi ndani ya usalama na wakuwe ndani ya umtu, dignity yao iheshimike, na hiyo itatekelezwa ni sisi pamoja na government ya Kinshasa, tunaweka nguvu pamoja ili tuweze kuwarudisha kwa usalama. Baadaye shida kubwa zote ambayo inaleta mgogoro ndani ya nchi tutaizungumzia ndani ya mkataba ambao tutasaini kupitia mazungumzo kwa hatua ya pili, ndio tunaita dialogue 2 phase 2. Kwani hii ya kwanza tulisaini ni declaration de principe, tulipana nia kubwa na tunasema kunakuwa hiyo building confidence measures ambayo inaacha sisi na government tunaweza kutekeleza vitu ya kuonesha kama tuna nia ya kufikishia wananchi wetu usalama na kuwa protect na kuwalinda, na yote tutakayofanya itakuwa kwa manufaa ya raia wetu.
Serikali ya Kongo DRC kupitia waziri wa habari na waziri wa mambo ya nje imepongeza hatua hii ya mazungumzo ambayo ndiyo njia moja ya kuwapa amani wananchi. Hata hivyo, wapiganaji wazalendo ambao wanaunga mkono serikali wakiwa na msimamo tofauti. Eritie Ndangendange ni moja ya wasemaji wa wazalendo nchini DRC.
Sisi mtazamo wetu sisi wazalendo ni kwamba tunafurahia hiyo makubaliano ambayo iko yanafanyika huko Doha. Hata pia tungefurahia tuhusishwe kwa mazungumzo ambayo yanaendelea, lakini sisi makubaliano yoyote ambayo itafanyika kabla hawajarudi kwao itakuwa haikubaliki, kwa sababu kila mtu anajua, hata wao wanajua Wazalendo wengi wameshika silaha kwa sababu waliingia na kuja kudhibiti taifa letu, kutufanya sisi wakoloni. Kabla hajatoka hiyo makubaliano yote itakuwa haina maana na hatutaikubali sisi, kwa sababu sisi ndio raia, wazalendo ndio raia. Hayatakubalika hata iwe imefanyika na nchi gani duniani, hayatakubalika.
Kuhusiana na swala hili, nimezungumza naye Ibere Masomeko, mtafiti kuhusu swala la mgogoro Maziwa Makuu.
Hiyo ni shida kubwa. Yani tukienda kwenye mpaka hiyo process ilianza huko Luanda, Washington hata na Doha, kunakuwa wazalendo wanasaulikana. Wale wazalendo wanakuwa wakimiliki silaha, na kama wanakamata ceasefire, kama wazalendo hawaitike ile ceasefire haitaheshimiwa. Kwani tukienda hata huko kwenye kulikuwa ceasefire under East African Community Force, wazalendo walikuwa wakikuja tu ku attack ma positions za M23 na ceasefire inaharibikia pale. Ni kusema suluhisho kwanza, kusema ceasefire iwezekane, inaomba government inaitika M23 hata na wale wazalendo. Kama wazalendo hawaitike, wale watakuwa tu wakichangamusha vitu.
Lakini si wanasema wazalendo wako wanaunga mkono serikali.
Ndio wazalendo wanaunga mkono serikali, lakini serikali haicontrol hao wazalendo. Hiyo ndio inakuwa tatizo. Au wanakuwa wiko independent. Serikali wanaunga mkono serikali, lakini hawaitike order za serikali, wanakuwa independent, na hiyo itakuwa shida kubwa sana kwa kuleta amani. Hata kama sawa watapata hiyo mkataba mkubwa wa kusema M23 na government inasikilizana, au wazalendo watakuwa tena shida kubwa kwa usalama kwenye Kivu ya Mashariki.
Sasa nini itahitajika? Kwa sababu wazalendo nao wamekuwa katika kwa upande wa M23 tunasema ni group arme, nao lazima washughulikiwe kijeshi. Sasa hili tatizo, na ukiangalia wengi wa wazalendo ni wananchi, vijana wa kazi, hawana mafunzo, wengine wametoka manyumbani kwao.
Ndio. Ndio.
Sasa hii
Mimi nawaza kama hiyo tatizo ya wazalendo ni tatizo kubwa sana, na itakuwa italeta tu migogoro hata hizi siku za usoni. Inapaswa fanyika kwa sasa ni kuangalia wale watu, kuwa equip, wanawatuma mafunzo. Wenye wanapenda kuingia jeshi, wanaingia kwenye jeshi wakishapita kwa hiyo mafunzo. Na wanapenda wanaacha silaha, wanawapatia, wanaingia hiyo programu tunaita DDRR ya MONUSCO. Ile itaacha hiyo shida wazalendo inapata suluhisho.
Wanawake kwa upande wao wakipongeza hatua hii muhimu ambayo yaweza kuwapa tumaini wakaazi. Josephine Malimukono, mwanaharakati wa kutetea haki za akina mama Kivu Kaskazini.
Kwa kweli bwana journalist, hii hatua ya mikataba hii ambayo imefanyika huko Doha tumeipokea na tunashukuru kwanza kwa kuwa tumeona akina wababa hao wamekaa pamoja. Hiyo ni ya muhimu, na ile ambayo wameandika nayo kama wataikubali, wataifanya jinsi wameandika ni vizuri, sababu ile tunakuwa nayo nia yetu ni amani kwa huku ambapo tunakuwa Goma, Bukavu na mahali pengine.
Lakini wewe mwenyewe umeshuhudia vita hivi kwa muda mrefu, watu walikuwa kambini, wengine hata ulikuwa kuwasaidia kujaribu kutoka kambini kwenda kulima. Pengine unadhani ni kipi kinaweza kufanyika zaidi?
Kile ambacho kinapaswa kufanyika ni kuweza kutia muhuri kabisa kwa mambo ambayo ma government zetu zimesaini, sababu mambo ya mikataba imekuwa mingi, lakini tuna uhakika kama hii ya mwisho itaweza kuwa vizuri na watu warudi makwao, ingawa nyumba wamekuta nyumba hakuna, ingawa wamekuta shamba imekuwa pori, mambo hii yaweze kusaidiwa na waendelee kuishi.
Kwa muda mrefu umeishi vita zaidi ya miaka 30, miaka 20.
Ndiyo.
Leo akina mama na watoto wanahitaji nini?
Akina mama na watoto wanahitaji tu amani sasa iendelee, sababu wameteseka siku nyingi. Walibaki kambini miaka 2, 3, 4 hapa Goma, wakiteseka kulala nje, mvua. Sasa hivi wamerudi, waweze sasa kufaulu kufanya shamba, wapate dawa, wapate na vinginevyo ambavyo walihitaji.
Mashirika ya kimisaada inasema kwamba hakuna misaada, na umezungumzia kuhusu hawa wanawake. Wengine wanatupigia simu wanasema kweli wamerudi, lakini wanaomba wakuwa kombanye washinikizwe. Sasa pengine wewe kama mtu ambaye amepata tuzo ya kutetea haki za binadamu, ungezani kitu gani kingefanyika kwa wale ambao wamerudi, nyumba zao namna nimesema zimeharibika, wengine mashamba yao yameharibiwa, hawana mbegu, na wengine hata mifugo hawana
Kwa wale ambao wamerudi, kitu ya muhimu wapate kwanza makao, nyumba zao zijengwe na wapate mbegu kwa shamba zao, ili waweze tena kuanzilia upya na kutia hiki na hiki kwa shamba. Sasa vile wakina mama wapate dawa, sababu hospital sandre nyingi zimelunguzwa na dawa zimeporwa, hakuna dawa. Na baadaye watoto warudi shuleni, sababu masomo ililunguzwa hivyo na watoto walikimbia huko na huko na hawakwenda shuleni. Sawa vile umeona ripoti, watoto wengi hawakufanya mkataba yao hii, mitihani yao hawakufaa, sababu walikuwa wangali ukimbizini, na wengine walishindwa kufika kwenye masantre ya mtihani.
mtihani.
Ni hiyo tunahitaji. Donc tunahitaji vitu ine: shamba ipate mbegu, manyumba zijengwe, watu wabakie tena nyumbani mwao, dawa iweze tena kuonekana na masomo.
Wachambuzi wakiomba pande zote kuheshimu makubaliano hayo. Mjini Bunia mkoani Ituri, hali ya wasiwasi ikiripotiwa kutokana na vijiji vya Lopa, Nizi na Inga Barriere kushuhudia wapiganaji wenye silaha.
Tatizo ni kufatana na ukosefu wa usalama tangu siku zilizopita. Kulikuwa mapambano kati ya jeshi FARDC na wapiganaji wa CRP, na hiyo iliacha kabisa watu wamehama maeneo zao. Tukiona kando kando wa mji wa Bunia pale kwa kijiji ya Solenyama, kwa Miala, kwa hapa kwa kijiji ya Nzere, na ile inaleta kabisa shida na watu wamekosa namna ya kufanya, na watu wakazi wamekimbia, wamejielekeza kwenye maeneo ambapo kumepatikana usalama. Na leo asubuhi, siku ya kwanza hii, ni wapiganaji wa Codeco ndio wameonekana kwa maeneo za Jina, wameonekana kwa maeneo za Lopa, wameonekana huko na wakiendesha misako yao. Hatujui lengo yao kabisa huko iko nini, kwani wamepatikana wengi na wamekuwa na silaha zao mikononi. Na hiyo hali ya ukosefu wa usalama imeacha usafirishaji hauendeshwi kabisa kwenye barabara nambari 17 na 27 RN27 huko mtaani Djugu, na ni barabara muhimu kwani imesaidia watu kutoka Bunia kwenda Mahagi, kwenda Fataki, kwenda Uganda. Alafu tangu hiyo usalama mdogo imeacha kabisa watu hawaendeshe vifaa kazi zao kama kawaida.
Lakini tunasikia kwamba kuna hali ya wasiwasi katika mji wa Bunia na huenda kuna wanavijiji kutoka Lopa, Nizi, Bambu ambao wanawasili katikati mwa mji wa Bunia. Tatizo ni nini?
Ni hiyo tu kufuatana na hiyo ukosefu wa usalama. Watu wote wameona ni vema wajiepushe na hiyo, wameanza kimbia, ila uwito imekuwa nyingi sana. Watu wameanza ita wagunzi wanazomiliki silaha na hata makabila za Ituri ziweze kutafuta namna gani ya kutatua hiyo shida, ila isiweze kupeleka watu wote katika vita ya maukabila, kwani tumeona ni wapiganaji wa Codeco ndio wameingia katika miji mbalimbali huko Jina, huko Lopa, na wakianza kufanya msako wakitafuta vijana. Hatujui ni kwa nini hiyo hali imefika kwa hiyo hatua, na uwito imekuwa nyingi kabisa kuita government ichukue hiyo hatua katika responsibility yote na kuweza kusimamisha hiyo mauaji, hiyo ukosefu wa usalama ambayo imetesa raia katika miaka nyingi.
Lakini ndugu, siku zilizopita kulikuwa makominote na makundi yote wapiganaji ilikubaliana kusitisha mapigano, na tuliona wale wengine wakianza kuhamasisha watu kuhusu amani.
Ndio walikubaliana kusimamisha mapigano, ila ni wapiganaji wa CRP ya Bwana Thomas Lubanga ndio hawakupatikana, hawakuhudhuria kwa hiyo makubaliano.
Na ni wao ndio wameendesha misako mbalimbali, wameendesha maoperation mbalimbali, ila jeshi FARDC imekamata hatua kabisa ya kuwamaliza, kwani tukiona kwa sasa jeshi imekuwa kabisa ikijiandaa kwa kuweza kukinga raia na kukinga jimbo la Ituri na kufukuza mbali wale waadui ambao wamekuwa wakitatiza sana maisha ya watu.
Viongozi wanasemaje?
Viongozi wanaomba hiyo gundi iweze kutoa silaha chini. Viongozi ya etat de siege yetu hapa Ituri wanaita wale wapiganaji wa wote ambapo wamepatikana watue silaha chini na wachunge mazungumzo ambayo kama itawezekana, viongozi wa juu huko Kinshasa wakiona ni vema wao vile wapate kuingia ndani ya mazungumzo haya, itakuwa vile vizuri, kwani Ituri ina haja ya amani, ina Ituri haina besoin ama haina haja ya vita. Kila siku watu wamekimbia, watu wamepoteza mali na ni Ituri ndio imepoteza mali yake yote.
Ni hayo kwa siku ya leo, karibuni tena. Jina langu naliitwa Sikiminywa Jean Paul Seno kusoma taarifa hii ya habari. Kwa niaba ya wenzangu wote waliojumuika katika kukusanya taarifa hii ya habari, tuna wageni kutoka studio tukisema tukutane panapo majaliwa, inshallah.